Sipangwingwi. Sipangwingwi. Mi sipangwingwi. Sipangwingwi.
Inachezea Radio Jambo Sipangwingwi. I remember there was a time ilikuwa inaleta hisia tofauti, watoto wa shule wakiamua kwamba hawataki kusoma, they're just striking. Yeah? Karibu sana kwenye kipindi hii ni Radio Jambo. Mimi naitwa Masawe, nafurahi sana kwamba tuko pamoja. Masaa ni ya ilikuaje, na sasa hivi nimepata bahati kubwa zaidi ya kuweza kumwalika bingwa wa mbio za mita 100. He needs no introduction, Ferdinand Omanyala.
Yeye, asante sana.
Karibu sana. Aki furaha yangu kubwa sana. Unacheza wewe.
Mimi nimekuwa nakusikiza tangu 2015 nikiwa high school.
Really?
Za Massawe Japanni, nashangaa sijui kama nitaipatana naye lakini imagine.
2015 ukiwa high school. Wow.
I mean after high school, see, after high school. Unacheki ile time tulikuwa tunawatchingi Carousel every 6 p.m.
Yes.
Yeah, the soap op.
Yes.
Ile time unaona kitu ya kufanya uko tu kwa hao, nangoja results.
Wow.
Yeah, I used to love this show like big time.
Okay. Wow. Wow. Thank you. Used to.
Pleasure. Oh, I mean like I still do.
Mbona unatumia past tense? Sasa mumesikia Ferdinand ni shabiki wangu. Ni nini tena mnataka kuambiwa? Wow, Ferdinand, thank you so much. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Ferdinand hajakuja peke yake, amekuja na mke wake Laventa.
Yeah.
Karibu sana kwenye kipindi. Unajua na follow nyote wawili pale kwenye social media na napenda sana pia chemistry yenu. Yaani
Tuliambiwa kuna mtu alicomment akasema tumeanza kufanana.
hiyo nao ni uongo.
Ati mkiishi pamoja mnafanana.
Yellow yellow.
Imagine, nimemgawia weupe kidogo.
Maybe huku tu basi kwa mkono huku, but asante.
Wow.
Yeah.
Laventa, nianze na wewe, tunakuja kwa Star.
Yeah.
How are you handling this fame? Unajua kumekuja na sifa kubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Yeah, una handle vipi hii fame?
And I handle to be positive because at the end of the day it is something that tulikuwa tuna imagine. Unaona ile a wild dream, uko na dream in your head that you don't even think inaweza kuja come to a reality.
Yeah. Yeah.
So the fact that imekuja kwa reality is something that is very humbling. Like imekuja fame, imekuja to an extent that is humbling you because you're not getting to understand maze hivi ndo venye ina feel like watu wanaweza ku appreciate, watu wanaweza appreciate what Kenyans are doing. Tuna change narrative, which is a good thing. It's something that ina bring attention to not only Sisi, but not only to him, but not attention to the sports, sprints.
Marafiki wameongezeka ama hali halisi ni ipi? Watu wanakuheshimu zaidi?
Au marafiki wametuzoea, wanatujua tabia ni ile ile, lakini
Marafiki wapya wako wengi. Hi.
wengi,
Wale walikuwa wamepotea wamerudi. Inakaa ni ukweli.
okay, marafiki watakuja wengi, but now uzuri ni una attract now watu wenye hujajua unaweza attract in life.
Yeah.
Like mtu sahii una relate naye in different ways. Like juzi nimepost about event tulikuwa nayo Kisumu ya cancer and heart diseases.
Yeah. Yeah.
Me being a survivor, nikapost to a story of what happened to me and how it meant to me.
Wow.
Na ilinifurahisha ya kwamba I related to someone else. Someone inboxed me na ako like, I am also a survivor.
Yeah.
I went through, alifanya heart surgery na vitu zikatana positively.
Okay.
So
Cancer of the what, my dear, if I may ask?
not cancer, nilikuwa na rheumatic heart disease ile, yeah.
Okay. Oh, okay.
So unapata kurelate with people from different walks of life na challenges you may face in life.
Yeah.
Unapata at yo au ndo se tuna attract sahi. So it is good because una tap into every person in a different way.
Okay. Okay.
Yeah.
Ferdinand, nije kwako. Ulianza vipi? Kama ulivyosema kwamba it was once a dream. Yeah? How did it start? Ulijuaje kwamba kuna hii talanta, you know?
Mbio ya kufukuza upepo. So I used to, mi nilikuwa nacheza rugby nikiwa high school pale Friends School Kamusinga.
Yes.
Haijawahi cross mind, haikuwahi cross mind yangu nitawahi kuwa sprinter cause mi target yangu ilikuwa kuingia Kenya Sevens, niingie rugby sevens, nicheze jua ndo walikuwa wanasikika sana.
Yeah.
Hao ndo walikuwa wanaenda trips all over the world.
Yeah. Yeah.
So that was my dream.
Okay.
But so after high school nikakuja University of Nairobi, bado nafanya chemistry. I am a student huko nafanya chem.
So nilikuja University of Nairobi Chiromo.
We.
So hiyo time ilikuwa Chiromo, nikajoin
Watu wa Bachelor of Arts, where are you? I know, imagine tunakutanaga na hawa watu.
Bachelor of Arts. So nikiwa kampo nikaingia Mean Machine kiasi, but nikaona hapo level ni noma, so I just dropped down to Championship because Kenya Cup League ni hard yani.
Anas yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so I went to another league. So huko ndo nikapata msee akanichanua, akaniambia kuna kuanga na sprints hii Kenya. Sikuwahi jua kuna kuanga hata na sprints. So that's how nilienda nika download calendar of events, because every year it's posted. So wanapost, wanasema kutakuwa na events next year zimepangana this. Ka next year sa ishatoka. So mtu anataka kukimbia, enda online, tafuta Athletics Kenya calendar 2022, 2023.
Yeah.
Hizo events ni free so long as unajipeleka tu.
Yeah.
Registration ni free. Ukikuwa hapo ukiwa na talent itaonekana. So that's how I downloaded the calendar, nikaenda event yangu ya kwanza Mumias.
Okay.
Nikaenda nikakimbia.
So ulikuwa unafanya rehearsals ama?
Alikuwa train kama mtu wa rugby.
Okay.
Sikuwa hata najua, sikuwa najua hata story ya technique, sijui unafaa ukimbie hivi. Mi najua mi ni mnoma, mi niko na speed.
Kwani this is how you are supposed to run?
Yeah, it's a way different sport.
Sini on your marks, get set, go.
Ai, hiyo sani ya amateur.
Oh no.
Like there are transitions, sijui kuna first part, like the first 10 meters kuna vile nafaa ukimbie, the next 30 meters nafaa ukimbie hivi, the last 30.
Really? Tupatie siri.
So hey, it's a lot of work.
Really? Kabla kuanza kukimbia.
Yeah, ni kazi mingi.
So ukisha when you're on your marks, the first 10 seconds.
Yeah, the first 10 seconds itakuwa imeisha.
10 meters.
The first, cause 10 meters, it's tunakimbianga na 1.8 seconds.
Okay, so yeah. Where?
Yeah.
Yani umeblink hivi.
So alafu, yeah, then from 10 meters to the next 20 meters, that's another phase of your sprint.
I know. Yeah.
So that mostly it should take 0.9 seconds.
So unaanza na kasi sana, alafu unapunguza.
Yep. So haupunguzi.
You know, speed in appropriate.
Okay.
So you need to maintain. So unafaa train. So training now comes in. Inafaa train ile design, unafaa ukuwe umeiva, cause kuna kuanga na zile vitu si ukanyaga, watu hufikiria ni mawe, they are called blocks.
Okay.
So unafaa ujue kukanyaga hizo block.
Kwanza unajua unaweza teguka.
Eh, si ndio sasa ukifanya mara ya kwanza, ukiingia hapo mara ya kwanza utaanguka mbele.
Ukishaambiwa go.
Ama ugonge gani ula uanguke chini.
Eh, so the first part inafaa ukuwe very fast off the blocks, and then unaona si huanza kaa tumeangalia chini.
I know. Yeah.
Yeah, that's a technique.
Okay.
Ni vile ndege tu toka inatoka hivi, alafu ikirudi bado kuna technique ya ndege kuland, haiwezi tu land. So it's basically the same technique.
Yeah.
So unaanza kama umeangalia chini, and then unafika 30 meters, you come right up. So unaanza kuhit your top end speed.
Yeah.
That's where now the difference always comes, because kuna watu wana hit top end speed yao late, kuna wale wana hit top end speed yao mapema. So that's another technique. So mi nikiingia kwa sport, mi sikuwa najua hizo.
Yeah.
Mi nilikuwa najua ni kuingia hapo tukimbie
Unakimbia tu.
Kienyeji.
tukimbie, kienyeji hapo, mkono pia inafaa iende in a certain movement, mguu inafaa inuke to a certain level.
Yeah. Yeah.
Hiyo mi sikuwa najua. So tuliingia Mumias hapo tukachapa hii kitu kienyeji na nikawin.
Where? Wow. Ilianzia hapo.
So hapo ndo my journey started. That was 2016.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini before your journey start, alianzia home.
Yeah.
Home naye nilikuwa nakimbizana na mzae mbaya.
Akifukuzana na maadhe.
Eh?
Nilikuwa nasumbua.
Really?
Kuna day nakumbuka incident sitawahi sahau.
Eh.
Mzae alikuwa anatengeneza TV pale. Mi niko na kuna stuff line na connect to aerial. Mi nikachukua hiyo stuff, nikafikiria naweza enda nifunike toothbrush yangu. Mi nikaichukua, nikaenda nikafunika toothbrush.
Yeah.
Mzae ametafuta hiyo kitu 2 hours. Mi niko hapo namwangalia.
Yeah.
Akafunga mlango juu aliipata sasa baadaye akaipata kwa bagi yangu ya shule. Aye, ilikuwa vita hapo. So mi nikapata mwanya nikafungua mlango.
Yeah.
Najua my dad used to be a sprinter pia before, but he focused more on football.
Really? Okay.
Yeah. So tulikimbizana hiyo siku hivi kwa zile masagari, sijui kama unazijua zile after wameshakata mahindi.
Maini.
So I was a very short guy. So unaona tu hapo hivyo masagari zinatupwa kando.
Come to.
That was one incident. Ingine ni madhe.
Yeah. Yeah.
Nilienda washroom, slippers yangu ikaanguka ndani ya washroom. Madhe akakuja, mimi na slippers zimebaiwa, umeweka wapi slippers? Madhe akanishika. Na unajua zile walikuwa wanaenda kuchuna zile viboko za Cyprus.
Yeah.
Alafu wanafanya hivi natoa zile leaves. Aliniwekelea nikaslip off her hands. Ai, mbio kwa gate hivi tulipita hivi nyasi tu.
You are not a child.
Nilikuwa mtoi hiyo time. I was like I think 4 or 5 years.
Yeah.
Tulikimbizana. So madhe hakunishika. Na alikuwa ameshika hadi skirt hivi, yani mbio.
Yeah. Hey.
Madhe hakunishika. So the only thing that brought me back ni madhe aliniambia, "Tuone utakula wapi supper."
Yeah.
Nikapiga hesabu nikaona hapa I just brought myself. But that's how nilikuwa nakimbizana and then pia ng'ombe hapo, mna kuchunga ng'ombe.
Yeah.
Ng'ombe inaenda kwa shamba iko like 50 meters away, but unafika huko before ingie. So nilikuwa hapo yani mazgwembe zilianzia.
Yeah. You've been sporty all your life.
Yeah, exactly.
Okay. Mko wangapi kwa familia?
We are five, only but sin my boys pekee.
Okay. Wewe mtoto wangapi?
So mi ni wa third. So there are two, yeah, I'm the middle child.
Oh, okay. The middle child.
There are two ahead, two behind.
Unajua wanasema ati the middle child is usually the most successful.
Ah, unashika hiyo?
Hujai kutana nayo? Most successful, the strongest in the family.
Yeah, okay.
Will that be the case?
I tap into that blessing then.
Okay. Is that the case?
Yeah, but elder brothers pia wako sawa.
Okay.
And then mwenye ananifuata anafanya architecture JKUAT. So pia huyo ni msee mnoma. And then our last born ako Alliance, anafanya high school this year. So
Okay.
Brains.
Yeah.
hizo ni brains. But huyu mwenye anacheza ako high school anacheza rugby. So pia tunataka kumleta sprint.
Okay. Okay. Wow.
Yeah.
Okay. How was it for you? Tutoke Mumias sasa, now going international. Umeambiwa this is it. Shika, umealikwa kwa hili shindano, na pengine tukumbushe ilikuwa ni shindano kwa nchi gani and how did you feel?
My first ever international was in Nigeria last year. That was my first ever, yani that was my first ever individual event because nimeenda Bahamas in 2017, but that was a relay.
Yeah.
Ilikuwa relay ya kupokezana vijiti. So it wasn't like individual showcasing of your talent. So my first was in Nigeria.
Yeah.
Nilifika Nigeria hivi, nilireceiviwa, nikasema kaa hivi ndo athletics life iko. I'll push myself to the yeah, cause nilifika hivi airport,
This is it.
Showbiz.
mazee wakanichukua na maprado kaa tano, nikapelekwa kwa hoteli 5 star.
We. Na Kenya wewe unapokelewa vipi ukirudi?
Chini ya trench.
Personal effort.
Ukirudi ukimya, Laventa tu by your side.
Bana, yani once in a while yani ni noma.
Yeah.
But nilifika huko nikareceiviwa poa sana, nikapelekwa 5 star, your own room. I've never stayed in my own, like nimelipa hoteli na ka room yangu peke yake. That was my first time.
Yeah.
And then nikapewa hadi another physiotherapy wa kuniangalia tu time niko huko. So like nikasema this is the moment I've been dreaming of my whole life. So that's when I broke the national record, and then I ran a qualifying time to go the Olympics last year.
Yeah. Wow. Yeah.
So tukienda Olympics unajua sasa unafika stage yenye everybody who is anybody in this sport ako huko. Like all the people you've been looking up to, watu unaona kwa TV ndo hao sasa mnapatana nao live.
Yeah. Yeah.
But all that never got into my head. Nikasema we are here, we're all the same.
Yeah.
Kila mtu amequalify kwa hapa. It's not like huyu msee ako na superpowers or anything.
Yeah.
So it's just that ni wewe kuweka mind yako straight and stay focused.
Okay.
I was the first Kenyan to get the semifinals at the Olympic Games last year. Yeah.
Wow.
So that opened so many doors. After that, nikakuwa invited Diamond League. After that, nika qualify for the World Championships this year. And then after that, I went to Europe, ran some races.
Yeah.
Nikakuwa the first Kenyan to go under 10 seconds. I ran 9.96 in a semi-final, and then the same day I ran 9.86.
Okay.
So that was like equaling the African record then. So 2 weeks later, tukakuja Nairobi, and then we have the Kip Keino Classic. That's when I broke the African record, 9.77 seconds.
I tell you.
Yeah.
Where?
That was last year.
Your parents must be very proud of you.
Yeah, they're extremely, extremely, extremely proud.
Yeah?
And I'm happy because wali, unajua my parents ni hard sana kwa convince that you're doing sport. Mi niliwaambia na defer shule kufollow my career, wakani support.
Yeah.
Ingekuwa parent mwingine, ai, ingekuwa shida, angekuja hadi university.
Ingekuwa ni ngumu. Okay. Who are you closer to, dad or mom?
I'll say both.
Okay.
But okay, mzae sana 'cause yeah.
Dad? Okay.
But mother asisikie. But either way, I'm closer to both because I talk to them daily.
Yeah.
Kuna vitu wananirania like right now kuna mabizi wanafanya zenye zina wananisaidia hapa na pale.
Yeah. Okay. Na haya mashindano yote of course nakuja na bahasha.
Hakuna kitu ya bure, lakini unajua pia it's something I'm enjoying, yeah?
Yeah.
It's something I'm doing out of passion. So all other things ni side shows too.
Yeah. Ikikam sawa.
Yeah.
Okay. Wow. So routine yako ni vipi? Let's say uko na shindano. Sawa eh? Inakuwagaje? Do you eat the previous night? You know, the day before asubuhi do you take breakfast? Yeah? Routine yako inakuwaga vipi ukijua we okay.
Kesho ni race.
Na unajua Wakenya tuko hapo tumekungoja na hashtag nakuja hapo, nakuja hapo.
Mbaya. Kaa ile yenye tulikuwa nayo Kasarani. Yeah.
Yeah, so my routine, let's say kesho ni race.
Yeah.
So saka sahi nimetulia tu na family, tuna watch movies.
Do you eat?
Hey, kukula lazima bana.
Ai.
Okay.
Lazima.
Uh-huh.
Yaani hiyo ni unajua wanasemanga for Luhyas tunasema teseka ukikula. Huwezi kuwa unateseka huku na bado huku unasikia njaa.
Unalia tu lakini nateseka.
At least solve hii moja. Kula. Sasa mimi ukula yani.
No matter what you're going through, eat
I
Ah, eat
fast.
eat food fast.
fast, eat fast.
Okay.
Unacheki there's a video circulated, crab inapikwa lakini bado inakula mahindi.
Yeah. Yeah, so a day before umechill.
Yeah, mi uchill, like it's always your own time.
Mm-hmm.
You reflect how you think you run the race tomorrow, you're going to run, unairun kwa mind.
Yeah. Mm-hmm.
You run it like 1,000 or 500 times in your mind. I run hata mi run hadi after nimemaliza.
Yeah.
How I do the interviews, I always do that before I run. How I'll celebrate, I always plan before I run.
Okay. Wow.
What everything that will follow na kuanga nishaiweka kwa akili. So that's your a previous day, that the previous day before the race, that's what I always do.
Mm. Do you also run ama unapumzisha mwili for the rest?
No, umechill tu. The only running you're doing is in your mind.
Okay.
In your head.
Okay.
Yeah.
So training inaisha lini? Rather rehearsals inaisha lini?
So it depends. Kuna zile races zinaitwa championship races.
Mm-hmm.
They start with the heats and then the semifinals and the finals.
Okay.
So with those kind of races, I rest a day before. Like ka leo, kesho inaanza, so I rest today.
Okay. Yeah. Okay.
But those kuna zile races ka Diamond League, the Continental Tours, it's always straight finals.
Mm.
Only eight athletes are invited.
Okay.
So hiyo hainanga at heat, semis, finals, hiyo ni straight finals.
Okay.
So I always do something a day before. Kasa leo ningeamka mapema, niingie gym kiasi, like an hour, and then nifanye some light training, nifanye nitengeneze hiyo block starts the first 10 meters, mwili ikuwe tu active.
Ukimbie, utrain. Mm. Yeah.
And then sasa tukiingia niende home sasa nitulie kabisa.
Okay.
Maybe I do like an ice bath or a massage and then just go and chill and wait for the day.
Ice bath.
Yeah, ice bath.
Okay.
Unaingia kwa ice.
Okay.
Yeah, it's a way of recovery.
Kutuliza muscles.
Yeah.
Okay. Wow. So hizi barafu ni kama ngapi unatupa kwa hiyo bathtub?
By the way, kama kungekuwa na another option yenye unaweza ingia kwa hot hot bath
Manze,
Yeah.
na muscles zikuwe relax, I would go for that 100%.
Yeah.
hey, ice bath ni painful.
It is very painful.
Yeah.
Really?
Haikuangi fun.
'Cause okay, the first like 2 minutes inakwanga noma 'cause unaingia hivi, no, like paka kwa kiuno.
The whole body ama just your feet?
Unafanya,
Okay.
So unakaa kwa bathtub.
Whew.
So ankles before zizoee hiyo baridi inakwanga ni kaa unakatwa, unagongwa ankles yani before izoee
Yeah.
yeah.
hiyo baridi.
It's not fun.
Of course it's not fun.
Yeah, it's not.
It's not.
Ai we, ni baridi yani.
Yeah.
Yeah.
I wish wakuje na hot hot tub.
Wa unaambiwa ukitoka kutrain usioge na maji baridi, sijui unafaa kuoga na maji ya moto. What's the science there?
Ah, hiyo sijaijua 'cause unapata
Hizo
Ama ni wale coaches wa
huwezi
bado ni mamyth.
mtaani?
Bado ni
hiyo ni myth 'cause unajua
Ni myth, eh?
maspeculations.
utajipata in a situation umezoea kuoga maji moto ama maji baridi and then you go to a place where hakuna maji moto, so unajua itakuwa affect psychologically.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hiyo sidhani ka it's proven anywhere.
It doesn't apply. Okay.
Ijakuwa proven bado.
As far as I'm concerned, sijaisikia
Mm. So that morning, do you take breakfast?
kukula yani constant.
You know, I'm here asking kwa sababu gani the world is watching. Umenelewa? Kuna anxiety. Yeah.
I mean, like, hey, by the way, kuna kuanga na a lot of pressure
A lot of pressure.
Si ndio?
going into the race, like kila media house inaongelea.
Are you supposed to eat really? Because itakufanya unakuwa mheavy.
Yeah, I mean, so it depends. It depends.
Utatoa wapi energy?
Because most of the international races are always jioni, zinakwanga jioni.
Yeah. Yeah.
Mostly from 5 p.m. to 7. So breakfast unakula tu poa.
Uh-huh.
Lunch unakula, yeah, like I always do white meat because it's easily digestible.
A light meal. Okay.
So mostly mi hukula fish hapo saa 6, saa 7.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then you have like 4 hours digestion you take place and then you go and start your warm up to the rest.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini unakula.
Constant.
But let me tell you, mtu akikuona ukipita unajua hakuna kitu kwa tumbo yani.
Unaona K kwa situation, K kwa equation. Ah, zi, hauta survive.
Yeah.
But you just eat early, ndio food iingie kwa system.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi. This is the day I tell you. Historia imeweza kuwekwa siku ya leo. Niko naye bingwa wa mbio ya za mita 100 Ferdinand Samani Omanyala. Of course hajatembea peke yake, amekuja na mke wake Laventa Omanyala. Na iwapo kwamba unataka kuuliza swali na kupatia nafasi kubwa zaidi ya kuweza kusema naye moja kwa moja, nambari yangu ya SMS leo katika Ilikuwaje? Bingwa wa mbio za mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala ameweza kufika leo katika Ilikuaje, kitusimulia story yake tu jinsi alivyoanza. By the way, kama mchezo, kama tu mchezo, you know?
Yeah.
Do you believe it sometimes? Yani ukikaa tu hivi unasema mimi ni Ferdinand. I'm doing this. Yeah?
Sasa nimezoea lakini last year after nimevunja African record ili take like a month to recover.
Yeah. Yeah. To
Tulienda Mombasa but bado unarudi yani huamini.
hauamini.
Unaamka usiku maybe unafikiria unaota but ni reality. Kuna vitu zingine hatuwezi explain but ni God tu anaweza anajua what he's doing.
Really? Wow.
Yeah.
And you, Laventa, do you believe it's happening? Rather, it's happened.
It's happened.
Yeah, I believe because as in nimefika point ya kujiambia like it's possible.
Mm.
Unajua kuna ile time unajiambia ai haiwezekani, but after seeing, nasema seeing is believing, so me I've seen, so I believe.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Swala la doping, nikuulize tu. Have you ever been tempted, by the way, kusema tu kwamba I don't mind?
I see. Because right now the world like huwezi enda hata huwezi hata kaa hata siku mbili.
Never? Mm.
Because alafu I believe in working hard and you know everything is possible.
Yeah.
So ni kitu inatu affect sana by like as a country, but yeah, lazima to fight against it.
Yeah. Lakini kuna wakati mwingine wanariadha wana ufahamu, pengine anaweza kumeza tembe na pengine kuna drug substance ambayo haitumiki ama hairuhusiwi.
Yeah. Na ni wide range of products. Unaweza kula nyama ya ng'ombe na ng'ombe ilitibiwa before ikufe na upatikana uli, yeah.
Oi.
Unaweza enda shop.
So what happens in this case?
So such cases utapatikana, but now you have to explain yourself. But ni kuwa too careful where you eat, where you drink.
Yeah. Yeah.
Ni kuwa too careful because unaweza chua hapa sahii daktari akuja kudunge sindano and then iko na steroid.
Yeah. No, kuna shindano in the next few weeks to come.
Yeah. So you have to be very careful.
Yeah.
Na the most important thing ni kwamba God akuprotect as an athlete.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Yeah, alafu pia kuna vitu vingi sana vinafanyika ambavyo watu hawana knowledge about, especially with the doping issue.
Mm. Yeah.
Especially what happens ni sisi tuna prove watu you're guilty until proven innocent.
Exactly. Yeah.
But I think tunafaa tupatie watu chance to understand anyone can fall as victim of circumstance. Unajua juzi nimepata an interesting thing that especially for the female athletes ni very easy kupatikana umedope.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Do you know, like right now tuseme you're active in sport alafu ujipate umepata mimba, then something happens, you have a miscarriage.
Yeah.
When you're tested you will test positive.
Where?
So kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika in the doping world that watu hawako aware, na most of the time tuna prove watu guilty before we get
Mm.
Would you explain?
to hear their side of the
Yeah.
Yeah.
story na to understand that ni vitu zinafanyika kwa athletes that are very sensitive na zinaweza happen to anyone.
Yeah. Mm.
So ni kukuwa too careful na kupata the right information about things.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah.
Are you guys legally married?
No, but almost.
Wow.
Yeah.
Akifandi na tusinisahau kwa harusi. Munialike tu.
Harusi inaenda katikati ya maji, no gate crashers.
Can you swim?
Utasema upatane na shark.
Ah, please.
But lazima, I invite lazima utapata. Maybe hata utakuwa MC, don't worry.
Eh, jamani, naalikwa tena. Wow. Okay. Unapata pressure lakini do you get the pressure?
Of
Like right now unajua mna mtoto mmoja.
yeah.
Yeah.
Do you get the pressure? It's an African thing. Hususan.
Kwanza mama in law anasema yani mzee akimbie, bibi azae, lakini you see for her she's also an athlete and ningependa pia afike level yenye anataka kufika.
Yeah. Yeah.
So in the meantime we're just giving her all the support she needs.
Wow. Mm-hmm.
Tumtafutie races, tumtafutie competitions.
Yeah.
So for now acha tukae na Finn, anaitwa Quinton, our son.
Mm-hmm.
We love him and we are comfortable with that.
Yeah, yeah.
Madhe atulie, atulie kwanza.
Hamtaki hiyo pressure. Nani, who stresses who, wait,
Ngoja, by the way, umeuliza pressure ya nini?
Ya mtoi.
who stresses who more? Nakuja hapo, nakuja hapo. Nitakuacha ufungue tu roho.
Tufanyie patanisho hapo.
I know. Nani ustress zaidi, mother-in-law ama your mother or her mother?
On which issue?
Has kupata mtoi.
Kupata mtoi? Ay, mamangu.
Yeah.
Both moms, I think they want.
Really?
Yeah.
But mi madhangu I think ananiogopa, so mi hajai.
Hajai ni mention hizo story. Lakini hii side hata mama in law akiomba naomba anasema Mungu bariki, alafu bariki Laventa azae watoto we.
Anakuheshimu.
Wengi. Hey, kadi kuna siku niliambia my aunt, hey, Mungu hold.
Yeah.
But okay, we everything happens for a reason.
Yeah.
Tunaomba God tutapata mtoi to God's
God's timing.
Okay.
time. Yeah.
Kuna swali ni kama umejiuliza, umejiexpose. You have actually exposed yourself. Hiyo pressure. Do you get it? Kwa DMs nini?
Yeah, DMs.
Yes.
DMs itakuja tu, but it's all about your man because you huwezi funga mwanaume, you can't, huwezi mpolice.
Okay. Mm-hmm. Yeah.
So ina depend na how responsible is your man and how much does he love the relationship you have and how ako willing kuiprotect to which extent.
Yeah. Wow. I like that.
Yeah.
I like that, by the way. Yeah. Ninakuonaga huko kwa Facebook na Instagram ukisema mimi this one is my one and only.
Maze, madem ni mingi, yani.
Yeah, tuliteseka kwa pamoja. Right now any socialite coming and knocking in Jesus name.
Yeah. Territories ishindwe.
I don't want. Eh?
Yeah, people will come. I mean, madem will come. Hata men will come bado.
Aki?
Wanakuja wanataka story nini, but you know, like you have to have your own principles and you have to know what you want in life and what you're doing, because kitu unafanya people never knew you before.
Mm. Mm.
So unaona watu wanakuja sahi tricky kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, mimi nimeweza kufuatilia kwa karibu kwa social media, lakini kuna msikilizaji sasa hivi anasikiliza na pengine hajawahi kufuatilia story yenu. Kwa kidogo tu pengine ongeza. I think women have better memories on how we met, which day we met.
Yeah.
Laventa, nakupatia fursa sasa hivi kuweza kujibu. Na journey yenyu tu, love story yenyu imekuwa vipi?
Imekuwa an interesting one. Tulipatana kwa sport. Actually ulisikia akikwambia alinipata kwa mbio. So me, I've been running since high school.
Yeah. Mm.
Alafu ye alikuwa rugby. So tulipatana, actually the first time we met tulimeet kwa mbio.
Yeah. Okay.
But nilikuwa nimemuona, mi nilikuwa nimemuona. I think okay, as in ukikuwa kwa hii kaa venye uko job hapa, lazima kukikuwa na intern mwenye atakuja mgeni na akuja make something, amake limelight, lazima mtu asikie.
Ukasema yeah. Yeah. Okay. Alikuwa na presence yani.
Yeah, aliingia na aka make his presence known.
Yeah. Mm-hmm.
So uko kwa hii uwanja alafu uko like, hey, kijana amekuja na already amefika finals.
Yeah.
You see, it's so hard for mtu mgeni kukuja na kumake it.
Yeah.
So alikam na akamake it. So I think alikuwa kwa mouth za kila msee like, hey, huu ni nani?
So you're the one who approached him.
No.
Mbona umekata na bidii? Ferdinand, ni kama kuna ukweli hapa.
See, kitu nilifanya ni
No.
Eh.
nilimpimia, as in I knew about him juu already alikuwa the talk of the sprinting whatever class.
Yeah. Eh. Had you noticed her?
So
I did.
Okay.
Yeah.
Eh, Laventa tulia.
Yeah, I noticed her first. Tulikuwa tunakimbia university games and we were doing the national university games and she was, yeah, alikuwa mnoma pia side ya madem.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So niliona akiacha watu alafu she's beautiful and you know brown skin na glow na kutoka mbali.
Yeah. I tell you. Yeah.
Nikajua sasa hapa, nikaambia beshte yangu hapa hivi kuna kitu.
Eh?
Na hiyo ilikuwa 2016 I think June.
yeah,
Yeah, so ile design kumchase chase alikuwa hard to get mpaka Madisemba huko, so hiyo story ingine anaweza sema.
Mm-hmm. Okay. Hard to get.
Mbaya, mbaya, mbaya.
Eh? Ulimsumbua?
acha nikwambie, utapata aje kijana mwenye already ashaanza kujulikana, alafu yuko like unasoma UoN first of all.
Yeah. Yeah.
I'm like, how the hell do you not have a girlfriend? Unaona, hiyo ni swali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mbona uko single?
Yeah.
Hizo ni maswali zenye bado lazima uweke kwa the back of your head.
Yeah.
So but also ilikuwa for me to know how persistent the guy is.
Yeah.
Juu mse anataka tu a one off thing, atakujaribu ikishindikana.
So how long did it take? The chasing?
6 months.
Yeah.
Nilikuwa na give up.
Mm.
Ama unajua sasa uko chuo, yani inaitwaje? Ma applications ni mingi.
Eh. You guys are friends. Yeah?
The applications ni mingi.
Zilikuwa zina come through mbaya. Alafu una chase mtu anakuambia hata reply messages. Oh, ma blue ticks hapo.
Yani
Nikiangalia ni wazi kwamba nyinyi ni marafiki zaidi, lakini marafiki pia uko sana.
yeah.
So in this case, ni kitu gani huwa kinafanya mna inaweza leta strain kwa relationship?
Yeah.
What do you fight most about?
Do we really?
To my fight kweli. Let's remember.
Hey, Paradise ndio hii.
'Cause oh, okay. 'Cause you see, I don't take things so serious.
Oh wow.
So akijam, yani amejam, mi huanza kucheka hapo, unashika, unamrusha kidogo kwa bed hapo, anachangamka,
Inabo. Inabo.
Hey.
anajiachilia. So
Masaa haturuhusiwi kuzungumza namna hii masaa haya.
okay, like si ati kumtupa kwa bed design mbaya ile, yani kumake joke.
No. Please usisista hiyo.
No, as in he's the joking type.
Yeah.
So time yenye hata unataka umejam,
No, but does it get it to you wakati ambapo you want him to seriously listen to you?
he listens.
Okay.
Hiyo time inakwanga tu kuni distract nisiendelee kujam zaidi.
Okay.
Unajua tu
'Cause okay, hata general life mi spendi place kuna negativity na a lot of heat.
Yeah. Negative energy.
Yeah. So mi kasa hii sa kwa hii tukiwa hapa alafu unaanza kuona, hey, hapa hivi kuna msee amejam, hapa kuna msee anaongea mbaya, I'll prefer to walk away.
Okay.
Yeah. So that's how. So unarudi baadaye ka vitu zimetulia, so unapata hamjagombana, hakuna msee amerushiana maneno ama there's no physicality about it, but mnakaa msaa, mnakaa chini, mna yeah.
naweza ongea.
Mnaelewana? Okay. Your son, yeah, anapataga pressure shuleni. You know.
Amekuwa homeschooling.
Oh, really?
Bado hajaanza shule. He's turning 4 next month.
Oh, okay. He's still young.
So anaingia shule January. We want to see how this will turn out.
Okay. Okay.
Yeah.
What's her favorite color?
Okay, she loves purple.
Is it true?
Lavender.
Oh, sorry. That is such an obvious question. Take two. Shoe size yake ni?
6.5 UK.
Okay. Wako hapo kwa UK na US. Hapa kwa mtumba unaenda ile inakutosha.
Nyie mko kwa 43.
Ati nikipima hivi.
Aki pesa wewe.
Ati nikipima hivi na mkono itamuingia.
Itaingia.
I know.
Ama uende na kijiti.
I know. Wow, okay. Nini kinamchukiza zaidi? Kando na kwamba apendi kukasirika na apendi negative energy around him, ni kitu gani ambacho that unajua, this one, if I do this, this is gonna piss him?
He doesn't get pissed off easily.
Sasa unajibuaje?
But yeah, he doesn't get pissed off easily.
Yeah.
But hapendi any negative vibe.
Hiyo tushasema. Hiyo tushasema. Hiyo tushasema.
Nini ingine?
Something different.
Nini ingine za kukasirisha? Oh.
The problem is huwa sijam.
Okay.
Ndio maana hiyo swali ni ngumu.
I as in hata nikijam utajua
Nini umkasirisha Lavender?
kumdanganya.
Oh, yeah.
She doesn't like lies. Wewe unamwambia nilikuwa na mabeshte zangu, lakini anakuja kufind out sijui ulikuwa wapi, so ilikuwa different,
Location ilikuwa different.
Yeah.
Yeah.
so she doesn't like that.
Okay.
Yeah.
Wow. Lavender?
Hapendi kelele zangu lakini.
Nakwambia mi uhepa hepa, unaenda ka huko nje na mtoi.
Yeah. Do you mentor ama are you mentoring anyone right now, Ferdinand? Mali ulipofika kipindi hiki ni kwamba the people who look up to you kabisa. Napenda hata vile ulivyoanzisha kipindi na kusema kwamba by the way ukitaka kukimbia unaenda kwa athletics what?
Athletics Kenya calendar, yeah.
Yes, uende uangalie. So kuna vijana ukuja wakitaka kuwa mentored.
Yeah, we have, tuko na team sahii tuna train over 15 sprinters, and then pia mi niko part of the team because we train together.
Yeah. Yeah.
Mtu akikama anasema ana train Omanyala, ako motivated.
Yeah.
But the long term plan, my really biggest dream ni kubuild a high complex, high performance center, mostly in Western, because mi najua huko ndo talent iko, and then to develop these young ones from the lower level, under 10s, because mi nilipata hiyo opportunity nikiwa 20.
Yeah. Okay. Yeah.
I knew about sprinting nikiwa 20. Mi husema maybe ningejua nikiwa 15 or 10, things could have been different.
Yeah.
So I want to give these opportunities to hawa watu wenye hawana hiyo opportunity.
Okay.
Yeah, so my biggest biggest dream ni ku have a very big sports complex and then come together with the Ministry of Sport, I mean of Education, tuseme tunaweka shule pale, tunapea watoto program yenye na run up to 3. From 3 you guys go for training, and then mkifika 18 you'll have to decide unataka kuturn pro ama unataka kuendelea na masomo.
Okay.
That's when you decide. So that's my biggest goal.
Tumeregister a company called Sprint Achievers.
Oh, nice.
This will see it develop sprinters in Kenya. And we have so many programs coming up. We just hope that we'll be supported by the corporate, the private, and the government sectors.
Okay.
Yeah.
Ni shindano lipi limekuwa gumu sana ukikumbuka tu? Yaani ukasema tu, lakini that one it was such a tight race.
I've had a couple, but hii mwaka yenye ilikuwa hard sana ni ya South Africa, ya Mauritius, the African Championships.
Yeah. Yeah.
Niliingia kwa hii championship nikuwa na shida ya magoti, so I wasn't sure kama, so nikiingia pale tulikimbia heats, so kwenda semifinals,
Shida ya magoti kwa nini?
Injuries ni normal.
ni overuse tu, like overuse training.
Oh.
Sometimes unapata you're running more of the curve running, kuna ile curve lazima ukimbie, so unapata magoti na inaanza ku react to that kind of training.
Okay.
So tulikuwa na hiyo issue ya magoti, and then pia nilikuwa na issue ya oblique muscle, hii muscle ya hapa kando.
Okay.
So I had two injuries going to the African Championships, and then there was so much pressure building up for these African Championships because you are the African record holder, but you're not the African champion.
Yeah.
So I needed this title as the African champ. So kufika semifinals nikakimbia poa, and then sikuwa na expect kutakuwa na so much competition.
Yeah.
But now the South African pia alikuwa anataka sana hii title because ana defend. Now that nilichukua record yake, anataka hii title ya African Championship.
Yeah.
Going into the final, you're not like 100 100%. Alafu like 2 weeks ago before the championship, nilikuwa nimelose one race in Italy. So hapo yani media imeka story, Omanyala beaten, Omanyala won't turn up for the African Championships. So ilikuwa a lot of stories going into this championship.
Yeah.
So that was my this year, that was the hardest, and niliwin your race na 3000 of a second.
Wow.
That's like yani hairline.
Walimaliza wakasimama hivi kila haijulikani nani amewin.
Tulisimama for 10 minutes tukiangalia kwa board nani amewin hii race.
Are you serious?
Yeah. Is it Omanyala or is it Simbine of South Africa?
Yeah.
Tumesimama hapo 10 minutes, replays na replayiwa tu, yani Wakenya wanachia kidogo, wana realize, hey, kitu ni tight, wanaacha.
Replays tu.
South African huku pia. So that was this year, hiyo ilikuwa a very very hard race.
Yeah. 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 Okay.
Yeah.
Okay. Do's and don'ts za runner ni gani? Umetaja magoti hapo nikaogopa. Mimi nakimbianga 6 kilometers by the every day. Hata kama isho.
Ile continuous ama una stop stop?
Okay, 3 kilometers nitaenda kama natembea, alafu nikirudi nakimbia.
Kama unatembea.
Kwa ndoto ama
Okay, it's good for you.
Na kuna wakati for real, for real.
It's good for you for your health and everything, metabolism.
Yes. Eh? Laventa.
It's very very important.
Yeah.
So do's and don'ts for a pro athlete, they are
Okay. A pro.
kuna athletes wengi, but they are pro athletes.
Okay. Yeah.
Lazima ukwe na very high discipline because now this is a career. Yeah, you're being sponsored. Like me, I'm being sponsored by Adidas. So lazima uweke everything in check.
We.
Anything you're doing iko, yani hadi post zako ukipost kuna watu wanaangalia. So the discipline part must be stories zenye unaweka na zenye unashare, zenye watu wanashare about you, lazima zikuwe very very, yani zinafuatiliwa.
Yeah.
So discipline in and out of the pitch.
Yeah.
Wakisema leo nisikia kupumzika, wewe unasikia, "Eh, manze, nimeamka niko na nguvu kiasi, acha ni train." That's in discipline.
So do they also get your coach? Ama wait, wait, now that's okay.
Yeah, I have a coach. By the way, shout out to him, Duncan Ayemba. We've been with him since. Yeye ndo amenitoa zero.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo alinitengeneza technique.
Wow. Yeah.
Tumekuwa naye since 2016, so I can't change. My manager pia, he believed in me when nobody believed in me.
Okay.
Yeah, South African manager Marcel.
Yeah.
Yeah, these are the people around Omanyala.
Yeah. Oh, thank you.
It's not like a one man show.
Yeah.
Si kitu unaweza amka asubuhi ufanye peke yako. Takes a team and a support system beside you.
Unajua hapo kwa manager unanikumbusha msanii mmoja Kidumu. Sema talanta ni yangu, mi andika wimbo, manager wa nini?
I see for athletes it's different.
In this case anasema mimi na ngumi zangu mbio ni yangu.
Hapana, athletes ni different 'cause kazi ni mob.
Yeah. Yeah.
Huwezi toka training urudi home bado ufikirie kuandika
jitafutie
Paperwork.
emails, ufikirie kutafuta sponsors, ufikirie yeah,
Yeah.
kutafuta race.
like for him kazi anafanya mob ni kutafuta races na negotiating the appearance fee for this athlete, because unapata some companies, some race organizers hawataki kuongea na athletes directly.
Okay. Yeah.
They have to go through the managers. So yeye ndo anapanga hiyo schedule. Alafu unajua the funny part ni tunakimbia a lot of races as sprinters. Per month unaweza kuwa unakimbia six races. Huwezi kuwa unakimbia race, jioni uko kwa mlango ya manager, ya race organizer akupe pesa ume. So si kazi yetu ni kukimbia, tunatoka tunaenda. So hiyo ni kazi ya manager.
Yeah. So it's professionally done.
Yeah, yeye ni kutuma invoice, anaandika ka sahi sasa season ended last month.
Okay. Yeah.
So now he'll send me a like A detailed report of how the season was. This the amount of money you made. Umse alilipa hivi, umse so hiyo huwezi fanya as an athlete.
Okay, yeah.
That's a lot of work. Yeah.
How many millions in the account? What's your net? Hey, ona Mungu.
Na venye nimeweka kitrend.
What is your net worth?
Ah, sijafanyia auditing.
Come on, what's your net worth?
Enough for the family.
Eh?
Enough for the family.
Enough for the family.
Yeah.
Ishie hapo.
Ishi hapo.
The first time ulishika milioni yako ya kwanza, how did that feel?
Ilikuwa but nilikam kulearn milioni hata si pesa mob.
Mungu jamani.
But I was so excited.
Hey.
I was very, very excited.
Yeah.
Angalia hivi account yenye ilikuwa ina readingi 1 point, I mean like 1 bob na 2 cents hapo mbele.
Yeah, available balance.
At least iko na mazeros kadhaa.
Yeah. Yeah. How old were you?
Unasema yenyewe. It was haikuwa kitambo, ilikuwa last year.
Wow.
Yeah. Haikuwa kitambo.
Eh?
I was 25.
Kijana ameteseka.
Eh?
But at least nilikuwa na make some cash. Hizo za universities, ma company races.
Wachana na cash. Kuna cash na kuna millions. My friend. Eh? Wow.
Yeah.
Okay. So right now, this is Kenya. Yeah. Now, of course, macho umewekewa hivi kabisa. I remember there's a time you were trending. So, wakati ulikuwa unatafuta visa, usema tu this, yani the guy akona race, like, yeah.
Yeah. In 2 hours. Nililand, yani, nililand kama nimeenda field.
Yeah.
Yeah. Yeah, that was a different, ilikuwa experience noma, but you see this year that was our biggest target.
How was that for you, by the way? Your pressure kwanza, social media. Yeah.
Like the World Championships ndo tulikuwa tuna target sana, tulikuwa tunataka kumedal. But then kukakuwa na issue za visa, there was a delay in the visa. And then so nilipata visa like today is Thursday, and then kesho ni Friday, uko na race.
Kenyans on Twitter walikupatia visa, walikupatia visa, walikupatia visa, walikupatia visa, walikupatia visa.
Uko na race. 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 Event. Na hii ni World Championships, si ati ni race tu yoyote.
Yeah. Yeah.
So nilishuka kwa ndege kaa tumeingia kwa track. So the first day wasn't a bit hard because adrenaline, hiyo kuchochwa nini. But sa day two nilijaribu kujichocha, but ikanikataa because the jet lag was there and it was like 10-hour difference.
Mwili ilikuwa imekataa, jet lag. Yeah. Yeah.
I remember that night I only slept for 2 hours because bado system inajaribu kuadapt.
Yeah.
So I slept for like 2 hours, kuamka niko na mafiva, niko na feel nikaa msick msick, na uko na semifinals jioni. So it was a bit tricky.
Yeah. Yeah.
I tried. I was number 14 out of 56 athletes, so it was a good, yeah.
Wow. That's something.
But now the best part about it is it's coming again next year.
Yeah. So tukuwa prepared.
Yeah.
Mbaya. We are getting this visa January.
Yeah. Amen.
Yeah.
Amen. By the way, amen. Yeah.
Amen to that.
Ukitaka tu sukume ka hashtag. I'm a call away.
Ya KOT.
Now we hope things will just go fluently.
Yeah.
The only trending I want to trend is I've won the World Championships, I've break a record.
Yeah. You won.
Hizi zingine side stories noma.
How does it feel, by the way, ukiona watu kwa mtandao, you know, hashtag Ferdinand Omanyala?
I mean, expect hizo. The first time ilikuwanga hard because manze simu yani shika hivi ma notifications 1 million.
Yeah.
But sasa tumezoea, unajua.
You know me, I didn't believe that you will actually respond to me. In fact, you responded to a story. Huh? Wait a minute. Ilikuwa ni wewe, ilikuwa ni wewe ama ni manager?
Nilikufollow before ni follow.
You know sometimes huwa mnatuchocha huku.
I know, I know you.
Nikaandika hapo, unajua vile watu wanafurahi Ferdinand amechukua hii kitu. So I posted. Nikaona thank you Masawe. Ha! Mama, I made it. Wow. Yeah.
Alafu kuna zenye mi wachiwa. Kuna zile zenye mi wachiwa kureply.
Oh, okay. Do you have access to his Instagram account?
Yeah.
Okay.
Yeah, it's managed.
Umesikia?
It's managed by people.
Mukae mkijua Lavender
Anaona messages zenu.
ako na access. Uliona yangu?
Ona zote.
Really? So do chicks hit on him? Do you respond?
DMs ni normal.
Do you respond to them?
No.
No, she's not allowed to.
Okay. Okay. Ukasirika lakini.
No.
Okay.
Like I have access to his Instagram for a specific reason.
Okay.
So hizo zingine
Jobs ziko defined. There are 5 managers, so jobs ziko defined.
Okay.
So nikikwambia don't reply to these messages, ukireply You are fired.
yeah. Hapana,
Okay.
Unapata letter asubuhi.
But exclusive rights to me.
Yeah, exclusive.
I can reply, of
Yeah,
Yeah.
course, but I just choose not to because it's his privacy.
she can, yeah.
Kuna messages zenye they are meant for him. So he'll take the credit, he'll do what he's supposed to do.
Okay.
Amen.
So hata zikiingia ni yeye atang'ang'ana nazo.
Uko na access na account yake?
No. Mi ndo nimechagua to not to.
Okay. Wow, I like that.
Yeah, 'cause yeah.
Yeah.
Hata simu yake sishiki.
Okay.
Yeah.
Wewe ushika simu yake?
Tempting. Ai, of course.
Umekaliwa.
Hapana, ni tabia za baby girls.
Hapana, ni ile. Unajua sasa, unajua for my phone she has access 'cause sometime mi tunaweza ingia shopping and then maybe something happens, niko uko engaged na watu.
Yeah. Yeah.
So mi humpea mostly kulipa bills, kufanya hizo ma stuff.
Yeah.
Sometimes nampea reply messages nikana drive na ako hapo.
Yeah.
So my phone is more engaging than hers, so haina haja ya kutumia yake.
Okay. Wow. Mmekuwa pamoja kwa muda gani?
This is the sixth year we're going.
Yeah.
Yeah. Since 26, 2017.
Nilikuwa na expect useme 6th year, 10 minutes.
Unfortunately, watu wa School of Arts hatuna hizo details.
I know, I know. Watu wa Kemu wako tu hapa.
Watu wa
Yeah.
mathematics na chemistry.
Ferdinand, wewe pia ni afisa wa polisi.
Yes.
Okay. How is that? Mshahara wao ati ni how much? Ama hata ukiingia unotice.
Bado haijaanza kukam.
Oh really?
Yeah, 'cause they are passing out in January.
How is that? Okay.
So I'm expected to be put in that lot. But now with the outgoing general mwenye alinipea hii job anatoka, I don't know how it will be, but I hope watanikeep.
So but okay.
Yeah.
Wakupatie kitu by the way. Hiyo sasa si kuna arrears.
Of course, this is a permanent job.
Since the So what do you do in this case by the way?
Yeah. So we always have police championships. So it takes the pride of the police kuona Omanyala na represent.
Okay. Oh, okay.
And then there's also the national championships, kuna kuanga na prisons, KDF, all those other forces, alafu pia Western.
Mm-hmm.
It's always like everybody in the country. So wakiona police iko mbele, and then when you're going outside ukikimbia, ukiwin golds, they take the pride.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, that's how it works. But after that, nimetoka Kiganjo like a week ago.
Oh, you actually go and train, eh?
Yeah. Yeah, so sahii najua kutumia guns, najua kufire guns and all that stuff.
Okay. Oh,
So after that, after nimeretire, maybe nikiwa nataka hiyo job, I'll go to the offices sasa nianze kurun stuff.
yeah.
Yeah.
Yeah. But mostly probably on administration, eh?
Yeah, of course.
Okay.
Because I'm supposed to start with an inspector.
Okay.
So nikimaliza, I hope nitakuwa nimepandishwa pandishwa. Tuko pale juu.
Nice. Ni kitu gani ambacho unahofia zaidi kwa maisha yako?
To go back to where I was.
Where were you?
Like mi tumeishi Huruma, tumeishi ile life ya hustler, tumesaka do.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Sometimes we sleep with tuna spend 200 shillings a day.
Yeah.
Tuna budget 200. So my biggest worry ni to go back to that situation.
Yeah.
So I'm working so hard so that me and my family tusirudi huko. That's my biggest fear.
Yeah.
But vile kunaenda naona tunaendelea kupanda, so we just pray that God atu keep.
Yeah. Amen.
Yeah.
Amen. How do you stay humble?
Unajua hii mbio ni God amepeana, anaweza amua sahii hii mbio anachukua. So ukikuwa proud of it and then ni kitu umepewa watu juu ulipewa aje, and then you're proud of.
Mm.
I always see so many people, talented guys are very proud of themselves.
Mm.
But I'll advise them that hii ni kitu itaisha. We've seen so many people wana come up, wana shine, but after some time hiyo talent imelost. So ukikuwa na so much pride and then hiyo talent iishe, utaringia nini sasa?
Yeah, true.
So just now, me fit into any environment. I fit in any environment, whether rich or poor, because I understand both.
Okay. Okay.
Yeah.
Laventa, how would you describe your man?
So grounded. Yes.
So grounded.
Yes.
Wow. Ulikuwa una expect nini? Aseme kind, handsome, charming.
As a grounded imecover everything, so.
Sasa sinajua mimi ni handsome.
Unaona vile amekuangalia, amekuwa disappointed. Alikuwa na expect a meaty answer.
Aseme,
Oh, yeah, he's handsome. I know, we know, because
amen.
ukiona kuna nusiwa, it affirms that whatever you have is good. So yeah, I know he's handsome, he knows it. I appreciate he's handsome. But now the grounded thing, ni now I describe him as a person.
Mm.
So everything, the kindness, the humbleness, his generosity, it all comes in that one.
Yeah.
Hey, naitwaje?
Grounding.
Hiyo kitu.
How would you describe your woman?
She's beautiful, understanding, and she's very caring, I'll say, and she puts her family first. So anything tunafanya, unasikia we utaifanya kwanza, ama maybe let me take an example, like we're going for shopping.
Yeah.
She always prefers to buy for the son and me stuff kwanza, and then sasa ndo mi namuuliza na zako.
There's a, oh,
Yeah. So ilifika point tumenunuliwa, nimebaiwa vitu mob mpaka nikaanza kusikia aibu because niko na viatu zangu ni mingi kwa wardrobe more than hers.
selfless. Yeah. Yeah.
So nikaanza kumwambia, manze, itabidi pia we. So she puts our interest first before she puts hers.
Yeah. Wow.
Yeah.
Mothers. That's how we are.
Yeah.
I know, right? Yeah. Wow. Yani tunaweza kuendelea watu wa show yangu najua imeisha. I'm overrunning na 10 minutes. Yeah, this is such an amazing interview. Nimefurahi hakika, nasema asante sana. Kuna swali niko nayo na sijui kwa nini ina evaporate.
Uliza tu, uliza.
Imepotea.
Usiregret.
Yaani nimekusikiliza ikanipotelea. Okay. Nitawaita tena interview.
Yeah.
Kumbuka. Yeah. So anyway, thank you very, very, very much. Laventa, kila laheri, by the way.
Thank you.
I hope and pray that one day we are also going to celebrate you. Yeah?
Of course, very
That's our prayer.
Yeah.
soon.
That's our prayer.
Yeah. Yeah. Omanyala, maneno yako ya mwisho?
Hii life usai give up. Usai give up hii life because opportunities are always coming. Opportunities will come once in a while.
Yeah.
So never give up in life and always believe in yourself, because I'm an answer to all that, because nilifanya kitu yenye Kenya haijajulikana.
Yeah. Yeah.
So hata ukiwa kwa company you're bringing ideas zinatupwa nje, one day zitakuwa embraced.
Yeah. Yeah.
So usiai give up in life.
Okay.
Yeah.
Okay. Laventa, tukimalizia.
Believe in God and dare to dream.
Wow.
Yeah.
Na uko na tu maneno?
1 1 1 1.
Hakuna tu maneno.
Hiyo ni slogan ya brand yetu ya Trackvadi.
Yeah,
Yeah.
Oh, nice.
we have a company.
Yeah.
Yeah. Where we sell merchandise.
Okay. There's a picture of you that I really love. Ile umembeba hivi. My God.
Anapenda kubebwa. Ukienda shoot inakuanga kwanza the first pose ni lazima abebwe.
Where? Yeah.
Of course.
Yeah. Na by the way tuko featured tu kwa Parents Magazine next month.
Yeah.
Oh, nice.
Kuna pale tumebebwa kweli? Nilikataa hiyo story. Ilikuwa na suit.
Alikataa kunibeba juu ya kulikuwa na suit.
Suti iraruke tu juu tunabebana.
Tumalizeni, twendeni. Wow. Imeisha hivyo tu.
Asante. Thank you for having us here.
Kama nimesahau nita text. Thank you for coming.
I appreciate.
Yeah.